Moja kati ya kitu maarufu katika jiji la Tanga ni mitaa ya kuanzia barabara ya kwanza mpaka ya 21, ambapo huenda usiipate kwenye mkoa wowote ule zaidi ya jiji la Tanga. Awali mgeni akiingia katika jiji la Tanga ni ngumu kuelewa yuko barabara ya ngapi kati ya barabara hizo za namba. Kwa sasa kuna vibao maalum ambavyo vinaonyesha barabara hizo, tena vibao hivyo vinaonyesha kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Hili limesaidiaje kutatua tatizo hili la upotofu ama kusumbua sumbua watu kutokujua barabara hizo?
Mimi nasema mwanzo mgeni alikuwa akija kumwelewesha ilikuwa ni tatizo sana. Kwa sababu mpaka umwambie nenda sehemu fulani, ukifika sehemu fulani ndo barabara inaanzia. Kwa hiyo hapo nenda barabara inayofuatia, barabara inayofuatia ndo barabara labda ya 5 au ya 7. Lakini sasa hivi vibao vinaonyesha. Ina maana utakapomwambia mtu nenda barabara ya 6, ukifika barabara ya 6 kwenye kona sehemu fulani ndio sehemu fulani inahusika unapoenda. Mimi nafikiri ni rahisi sana kuliko zamani. Kwa sasa hivi imetusaidia sana kuwepo hivi vibao.
Zamani ilikuwaje? Na hata nyinyi wenyeji mlikuwa hampotei kweli zamani?
Sisi wenyeji tulikuwa hatupotei, lakini wageni wengi walikuwa wanapotea kwa sababu ilikuwa haionyeshi nataka kwenda barabara ya 7. Barabara ya 7 mimi nimekuja kutoka Mwanza, barabara ya 7 sijui. Umeona? Kwa kama sijui barabara ya 7 inabidi mpaka nimsimamishe mtu nimuulize barabara ya 7 ndo mtu anakuelekeza. Lakini sasa hivi mgeni akija ukimwambia tu kuna vibao vimeandikwa barabara ya 5 iko sehemu fulani, tafuta kibao kilichoandikwa barabara ya 5, njoo moja kwa moja mpaka Makoko Road ndo utanikuta mimi nakaa. Basi ni rahisi mtu kuja.
Kwa kweli kwa swala la vibao vya barabarani ambao vinaonyesha hii barabara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, imetusaidia sana kwa sisi wafanyakazi wa bodaboda. Sababu wa kwanza ukienda unasoma tu kibao unajua ni barabara 11, unajua ni barabara 12, hii ni barabara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na tano. Upate shida. Kwa hiyo lakini zamani ilivyokuwa vibao havipo, tulikuwa tunapata tabu sana. Maana mpaka uanze kuangalia kweli hii ni barabara ndio yenyewe. Ukifika mahali unauliza jamani, hii ni barabara 11, hii ni barabara 20. Lakini sasa hivi hakuna kuuliza kwa sababu ukifika mahali ukisoma tu barabara hii, hii ni barabara ya 6 hii, hii ni barabara ya 7, basi unakuwa unaenda vizuri na unamfikisha abiria yako katika hali ya amani na analizika naye pia.
Kwa wageni ilikuwaje hapo awali, wageni ambao hawafahamu Tanga vizuri?
Kwa wageni walikuwa wakija kwa kweli wanapata shida sana kwa sababu mgeni alikuwa akija hadi aulize kwanza, bwana barabara, hata kama ningekuwa na muda niko hapa mahali nilipo, hapa mahali nilipo na barabara nne sio mbali. Unakunja tu kona hapo unakuta barabara. Lakini mgeni akija hapa, bwana barabara nne iko wapi hapa? Unashangaa anachukua bodaboda ambayo nipeleke barabara nne, labda naenda jirani tu hapo, unamchukua bodaboda unampeleka. Lakini sasa hivi akija upate tabu, unamuelekeza bwana, ukikunja tu kona hapo unakuta barabara nne, unashuka nao moja kwa moja mpaka chini huko, vibao vitakuwa vinakuonyesha hadi mwisho wa barabara.
Hivi vibao vya barabarani vimerahisisha sana watu kufahamu maeneo ya sehemu ambayo wanaenda, kwa sababu hata kama mgeni anapoingia katika jiji la Tanga anajua kama unajua kwa Tanga kuna barabara 9, kuna barabara ya 4, sijui mpaka barabara ya ngapi. Kwa mgeni anapokuja akija akiambiwa labda anaenda barabara ya 4 au barabara ya 7, yeye kazi yake tu anakuwa ni kusoma vibao. Kwa hiyo vile vibao vinarahisisha kabisa kujua kwamba anaenda wapi. Kwa mfano mimi kipindi naingia Tanga kulikuwa hamna vile vibao. Kwa hiyo niliambiwa nenda barabara ya 12. Kwa hiyo ikawa ngumu sana kuelewa kwamba barabara ya 12 iko wapi, na mpaka uanze kuanza kuuliza mtu kwamba nahitaji kufika barabara ya 12, kwa kweli inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini kwa hivi vibao unaweza tu ukashuka ukaelekea moja kwa moja, unasoma hapa nimefika barabara ya 9, ya 10 mpaka barabara ya 12 bila usumbufu wowote.
Nashukuru kwa vibao vilivyowekwa barabarani kwa sababu zamani ilikuwa sometime hata si bodaboda wengine walikuwa wanashindwa kuelewa barabara kwamba hii ni barabara ngapi, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa sababu unatambua barabara hii ni ya ngapi, na pia kwa abiria wetu tunashindwa kwa kama wale mabodaboda ambao walikuwa zamani ni matapeli. Mtu sometimes anaweza kukwambia barabara ya 4 au ya 5 iko mbali, kumbe ni karibu tu hapo, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni rahisi, tunawarahisishia bodaboda wetu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa sababu vibao vimeturahisishia, tunaweza kuzitambua barabara kwa mara moja.
Hapo zamani ilikuwa watu wanatapeliwa kwa sababu walikuwa mtu akitaka kwenda sehemu fulani anapanda bodaboda, ile bodaboda inaweza ikamchukulia hela kubwa, yule bodaboda anaweza akamchukulia kiasi kikubwa tofauti na saizi. Saizi anajua nikitoka hapa mpaka barabara ngapi natumia kiasi fulani. Kwa hiyo imetusaidia sisi, lakini pia imewasaidia wageni wetu kutotapeliwa.
Hata wewe ambaye unanitazama kama uko mkoa tofauti na Tanga, basi ukija Tanga usipate tabu, angalia tu vibao na utajua uko barabara ya ngapi ama uko barabara gani. Ukipiga simu mwambie mtu tu niko barabara ya 6, tena kwa ujasiri, kwa sababu kibao kinakueleza. Jina langu ni Tom Machupa.